Yes, bana, niko hapa kukusogezea update ya pre-season ya Young African inayoendelea huko Avic Town bwana, ambapo tunafahamu tayari wachezaji hao wameshaanza mazoezi kujiandaa na msimu mpya, na leo nakusogezea video ya Gamondi bwana alichokuwa kikifanya mazoezini, kitu ambacho kimekuwa ni trending sana mitandaoni baada ya Gamondi kuonekana akiwa happy na wachezaji wake bwana. Hiyo video unatazama hapo ilikuwa inaendelea huko Avic Town ambapo Young African ilikuwa ikifanya mazoezi na Gamondi alikuwa kama referee. Sasa Prince Dube aliweza kuchezewa faulu bwana, ikaonekana kwamba kuna VAR pale, Gamondi akaenda kuicheki na akaamua ni mkwaju wa penalty. Hebu itazame video hii kidogo.
Umeona? Njoo kwenye VAR. Njoo, njoo. Sio penalty. No penalty, no penalty, no.
Na iko ndicho kilikuwa kikiendelea kwenye mazoezi huko Avic Town katika wachezaji wa Yanga na Gamondi akiwa kama referee katika mazoezi hayo hapo, na aliweza kuamua mkwaju wa penalty baada ya kuangalia VAR yake ya mchongo. Hii yote ikiwa tu ni kuhakikisha timu yake inakuwa happy na kufurahia vizuri mechi hizo hapo walizokuwa wakifanya mazoezini. Na hii inaonyesha kwa namna gani klabu ya Yanga kwa sasa hivi wana mazoezi sana na wana furaha sana kwenye pre-season yao inaendelea huko Avic Town. Na hii video unayotazama hapa ni miongoni tu ya wachezaji wa Yanga. Hapo kuna Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama pamoja na Pacome wakiwa wanaongea mambo yao bwana, mambo fulani hivi, sio unaelewa mambo ya mazoezini. Ukiwa kama team lazima kunakuwa kuna mambo fulani hivi ya kupeana moyo nini, mambo hapa hapa na pale. Sasa unaona nafasi pia kuweka maoni yako kwenye alama ya comment hapo chini. Je, unaitazamaje faulu hii aliyochezewa Prince Dube na kocha Gamondi bwana, huyu kama kocha mkuu, lakini leo alikuwa kama huyu ni referee bwana, aliweza kwenda kuangalia VAR na akaweza kugundua kwamba hiyo ni faulu na kilichotokea akaamuru uwe ni mkwaju wa penalty. Je, unadhani faulu hiyo uliyotazama hapo, je, hiyo ni penalty kweli au ni miayusho tu ya kocha Gamondi katika kuhakikisha timu yake inakuwa na furaha? Dondosha comment yako hapo chini na usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha haupitwi na taarifa kila wakati.